Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online na mdau wetu mpendwa wa Al Fatah Charitable. Leo tukiwa tuko mwezi 26 Ramadhani, siku ya Jumamosi, nipo tena kwenye familia hapa ya Biriziki, mama yetu ambaye mumesikia kilio chake, na tunashukuru wale ambao wameonyesha nia, lakini wale ambao wameanza kutabaruk kuja kuhakikisha mtoto anapata matibabu na huduma muhimu ikiwemo swala zima la makazi. Kwanza tunatoa shukrani, lakini pia tunaiomba jamii tuendelee kumsaidia mama yetu ili tukamilishe lengo hasa la kumpatia mtoto matibabu, lakini pia kuweza kumjengea nyumba kutokana na mazingira ya ulezi. Binadamu kwa kweli mazingira haya hayastahiki, hata kama angekuwa hana shida ya mtoto, lakini haya mazingira umndani kwa kweli si mazingira rafiki. Kwa niombe wapenda kheri tuendelee kushirikiana, tumpe mama yetu furaha apate sehemu ya kukaa. Dada hana shida ya chakula. Juzi tumemwachia chakula, na katika hiyo michango ambayo mnaitoa tumetoa shilingi 500,000 hii unaiona, atafanya maandalizi kwa ajili ya sikukuu, tutamkabidhi sasa hivi. Kwa dada kwenye chakula hana tatizo, na kukuwa kuna tatizo jumuiya Al Fatah italishughulikia. Dada hii hapa inshallah shilingi 500,000 hii utaanza kushughulikia mambo madogo madogo ya sikukuu, alhamdulillah. Na pia jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, mtoto leo Ramadhani ya 26 siku ya Jumamosi yupo kwenye hatua za matibabu, hayupo nyumbani tena. Mtoto atafanya vipimo ndani ya siku mbili hizi. Baada ya vipimo na uchunguzi wa madaktari, basi madaktari wataelekeza nini kinastahiki kufanywa, na sisi kama Al Fatah TV na Al Fatah Charitable tutasema. Lakini huku mtoto anapata matibabu ni kuja kubadilisha mazingira ya makazi. Kwa kweli hapa ni mtihani kama mnavyoona. Kwa hiyo hapa tulipo tupo katika eneo la uwanja wa ndege. Wakati wowote nyumba hizi zitavunjwa na kutakuwa kuna mradi mkubwa wa uwanja wa ndege. Kwa hiyo mama na kiwanja nje ya hapa, lakini kutokana na mvua zinazonyesha kwa kweli tumeshindwa kufika, na tulitamani tupeleke japo matofali, lakini haiwezekani. Kwa hiyo tuendelee kumsaidia huyu mama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anapata makazi. Mtoto akishapata tiba basi arudi katika mazingira salama, asirudi katika mazingira haya. Haya mazingira hiyo ya umndani ni athari kubwa kwa maisha ya huyu mtoto. Juzi tulikuwepo hapa, baada ya siku mbili leo tuko hapa, tutatoa taarifa kila kadri mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo jamani, mtatusame kama unakuja kumuona mama yetu, njoo hapa, msalimie, una chochote msaidie, lakini mambo ya picha hatutoruhusu tena. Kwa niaba yake picha zinatosha. Kama mtu anataka kumsaidia, wallahi video hii tuliyoionyesha hawezi kuitazama mtu ambaye ana athari ya imani, asilie na asifanye maamuzi. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri, na kama tulivyomstiri mtoto huyu, basi na sisi Mwenyezi Mungu atustiri sisi na tustirie watoto wetu inshallah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.